Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu mno sana sana, akamtoa mwanaye wa pekee kutoka mbinguni ambaye ni Yesu, asulubiwe, ateswe kwa ajili yako, ili wewe upate wokovu, ili wewe umpokee Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu akaona si sababu yeye ateswe, azalauliwe, abezwe, afanyiwe ubaya wote, ili wewe ukombolewe na Yesu, ili wewe usamewe na Yesu, ili wewe uwe huru kwenye mikono salama ya Yesu. Watu wengi wamejisahau, wako bize na mambo yao. Wanadamu wengi wako bize na maisha yao, wanaona maisha yao ndio kila kitu. Lakini nataka nikuambie, Yesu ana mpango na maisha yako. Yesu ana sababu na maisha yako. Anahitaji umtumikie, uachane na mambo ya ulimwengu, achana na mambo ya anasa na mambo ya starehe, bia na nyalusingo, mambo ya starehe, uzinzi na uasherati, achana nayo. Mtumikie Bwana katika roho na kweli, utamwona Bwana, utamshangaa Mungu. Nataka nikwambie mtumishi wa Bwana, mkimbilie Yesu, ni msaada wako. Mkimbilie Yesu, achana na hivyo vitu. Hivyo vitu havina mahali pa kukupeleka, lakini Yesu ana mahali pa kukupeleka. Naitwa Pastor Nyundo, sauti ya mtu aliye nyikani. Tengenezeni mapito yenu, tengeneza wewe mapito yako.